Juzi Nchimbi aliongea maneno akasema wengi hawajayapenda. Mimi nayanukuu maneno tu, yeye sitaki hata kujua yalipokelewaje au wanaonaje. Lakini alisema katiba hii sio ya Chadema, sio ya mpinzani wala sio ya CCM, ni ya vizazi. Hayo maneno hayo. Hii katiba ni ya vizazi. Na pengine hii movement ya katiba mpya ingefanywa na baba zetu, tusingekuwa tunafanya hapa. Kwa hiyo tukikimbia huu wajibu hakuna yani hii ndio daraja hili. Yani huu wajibu lazima ufanywe. So usipofanywa mazingira ni haya haya. Na tukiwaza sana, thinking ya kuwaza tumbo na leo na kesho na leo tu na leo hivi haitotutoa hapa kwenye katiba. Kwa hiyo mapambano, ndio maana tunasisitiza kusema sisi BAVICHA kwa niaba ya chama kwenye upande wa katiba tutapambana kuhusu katiba mpya mpaka hatua yetu ya mwisho. Na kusema hivyo nimeona mtu mmoja sitaki kumtaja anazungumza kwamba anataka tutenganishe siasa na michezo, tusifanyeje, si tufanyeje, yeye msitake kutuharibia, hii ni starehe yetu. Yani ni starehe, yani mpira. Lakini nikagundua kwamba kumbe huyu historia ya nchi haijui na historia ya dunia.
Jana wangu hapa naelewa.
Mpira haukuanzishwa kukustarehesha. Historia ya mpira ulianzishwa kutengeneza movement za kuwapa watu haki za kisiasa na uhuru wao.
Kupata uhuru.
Ndio logic ya mpira. Na akasahau kwamba mwaka 1976 nchi yetu iligomea kupeleka timu Olympic South Africa kwa sababu ya mambo ya apartheid ya South Africa. Yeye hajui hilo. Tuligoma ili watu wawe huru wa South Africa. Sasa mtu yeyote anayesema kwamba nchi hii kwamba yani mdau yeyote atakayesema, achana na Heche, mdau yeyote atakayesema FIFA wasilete hapa mashindano au CAF, ana background spirit ya kwamba hili jambo ni sahihi. Kwa hiyo anapaswa kuheshimiwa kwenye hayo mawazo yake, kwa sababu huwezi kuwa unawaambia watu kwamba mazingira yako hivi, una gaidi 51, then unaambia watu wako safe. Watu walimsema Osama ni gaidi mmoja, dunia ikasheki. Watifu magaidi 51, kuna nini? Na hizi movement Simba na Yanga yenyewe anazojifanya anazijua sana, zimeanzishwa kwa sababu ya movement ya wakoloni na uhuru wa watu. Ikaja kuanzishwa Simba ili kuchallenge, kuwepo na anayemchallenge kwenye hizo movement zinavyofanyika. Then anavyotuambia starehe yetu sisi tunamwangalia, ambia brother, unaongea nini bwana wewe? Hiyo spirit nayo ya kujua kwamba unaweza ukawa unajua kila kitu na unaamini ukizungumza wakae kimya, nayo ni schizophrenia, ni ugonjwa, ni ugonjwa tu kama magonjwa mengine. Kwa hiyo mimi naamini mzizi wa nchi hii, shida ilipo ni kwenye katiba. Kitatua hapo, kuisha habari. Kila kitu kitafollow hapo, mjinga, kichaa, mkorofi, nini, katiba itamfinya tu, tutapata matokeo. Na akitushinda zaidi tuna uwezo wa kumtoa, kurudisha, kutoa, kurudisha, tunafanikiwa. Lakini hivi ya kuamini, na ukitaka kujua kwamba hapa kuna shida, why panapata ugumu? Why? Kwa nini ukitaja katiba yani watu kwa nini? Why hapa ndo tunashikilia hapa, kuna shida hapa. Hakuna shida, unasema unajua hapa kuna shida kwenye katiba. Na ndio maana tumejua kwamba yani specifically inabidi tuataki kwenye katiba. Hii katiba ndo shida. Haya mambo sijui kumwataki sijui nani amefanya nani, katiba ina shida hii. Bwana wewe yeye, katiba ina shida. Kwa hiyo sisi kaka, ibada yetu ni katiba. Tukiamka tunazungumza katiba, tukinani tunazungumza katiba, na tunafanya hivyo, tunatoa elimu ya katiba. Kwa mfano BAVICHA tumetengeneza mazingira ya kuanalyze katiba yote ya nchi. Tunaizungumza kwa watu. Unajua pia elimu nayo inasaidia mtu kujua exactly nini kinatokea. Na watu wanatuambia, oh, unajua nyinyi Chadema mnajifanya nyinyi ndio mnaopigania hii katiba peke yenu, kwani nyinyi katiba. Ambia wanasiasa wanapaswa kupigania katiba. Na kupigania katiba wanasiasa eti ilibidi, kwa nini mnawaza tu sehemu zenye uchaguzi uchaguzi, hamuwazi sehemu za uchumi, sehemu za sera za mikataba na masera ya nchi na nini? Haiwezi kutusaidia kama siasa ni mbovu. Kwa hiyo ili tuwe salama tuanzie hapa. Kwa hiyo nitakuzungumzia katiba, ukiona niuliza mimi nazungumza katiba mpaka zungumza katiba.
Focus ni katiba. Na jambo jema ni kuwa na focus, siyumbe.
Katiba.
Wala hatutoki kwenye njia. Katiba mpya, free Lissu, ndizo ajenda zetu na hizo tutazisema muda wote.
Kwa hizi nyingine ni propaganda mnatengenezewa.
Propaganda wala hatutotoka njiani. Tuko very focused.
Sawa, tukigusia uchumi wa taifa letu, awamu ya tano, tulifika level ya uchumi wa kati kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na mamlaka wenyewe wakisema tumefika katika uchumi wa hali ya kati. Ukilinganisha uchumi ambao umetajwa kwamba tumefika na maisha ya wananchi, natamani kufahamu hapo wao kama mamlaka wamefafanua kwa maana ya kwamba miradi mikubwa iliyotengenezwa, vitu ambavyo vimepelekwa kwa wananchi, hivyo ndo vimetupeleka taifa kupanda kutoka kwenye uchumi ambao tulikuwa nao mpaka uchumi wa kati. Na natamani nipate tathmini yako kuhusiana na hili. Karibu sana kama mtendaji pia.
Bado wanasema mpaka sasa wanasema tuko uchumi wa kati au wametengua huo msimamo?
Kwa sasa hivi sijapata takwimu sahihi, lakini kwa sasa hivi sijapata takwimu sahihi, lakini nimekupa tu mfano wa serikali ya awamu ya tano ilivyokuwa na ilivyokuwa ikitaja kuhusiana na kwamba tupo katika uchumi wa kati.
Au status yao. Then
Karibu sana.
mimi sio ni declare interest, sio mtaalamu wa uchumi, lakini kwa nafasi yangu ya utendaji at least najua uchumi ni nini.
Na ndio maana nimekuuliza hilo swali.
Sasa kwenye mazingira ambayo tunayo, na nakuomba pia nawe siku nyingine watafute waulize hilo swali la uchumi wa kati kwamba bado mko uchumi wa kati au uchumi wa kati unaokaribia mnavyouitaga wenyewe wanasema unaochechemea, sijui unaofanyaje, bado mpo au mpo wapi na mlifika lini na wapi? At least wawe na clear answers kwenye hilo jambo. Lakini mimi nachoweza kukuambia, uchumi wa kati tukifikia, normal concept kabisa, kila mmoja ataunotice uchumi wa kati
Kivipi?
kwenye life practices, maisha ya mtu, per capital income ya mtu, uwezo wake wa kununua na kuuza wa kila mmoja, kila individual, utajua kabisa hii nchi imebadilika.
Ndio.
Wewe mwenyewe utaona. Na hizo ni local analysis. Utaanza kusikia mazungumzo ya watu, kwa sababu uchumi hauwezi kuwa uchumi kwenye vitu peke yake. Uchumi unapaswa kuwa kwenye watu pia. Na bahati mbaya au nzuri, tunaongozwa na chama ambacho kinasema chenyewe ni cha kijamaa. Wote tumeenda shule jamani. Wajamaa wanaamini kwenye equality, si ndio? Kwamba kila kitu, all major means of productions, matokeo yake, kila kitu vinakuwa shared na community yote. Kwa hiyo manake sisi we are equal kwenye kila kitu. Si ndio wanavyoamini?
Ndio.
Sasa mjamaa kama unataka kuassess nchi ya kijamaa kama inakuwa kiuchumi, unapata shida. Unaweza ukafanya sampling tu ya kawaida ya watu na maisha yao tu ukajua hapa uchumi uko level gani. Na kama ulifika uchumi wakati, baadaye nikasikia, mimi nilisikia kwamba umeshuka. Nikajiuliza kilichoushusha ni nini? Hata wao hawakutoa maelezo. Na nakumbuka kuna mwandishi mmoja nimesahau aliwahi kuwauliza ulishuka kwa sababu gani? Hawakuweza kuelewa. Lakini tunachozungumza uchumi wa taifa, utaangalia hivyo vitu vilivyopo, utaangalia watu wakoje na standards zao. Nimezungumza tena, nimeweka vigezo vingine vya wanauza nini, wanauzaje, wanafanya, wanapata nini, wanafanya nini, kipato chao ni kwa kiasi gani. Kwa hiyo watu watakuwa na uwezo wa kusema kwamba at least kama tulikuwa chini, sasa hivi tumeingia kati, manake tunaona kuna kitu kimebadilika. Lakini kama umefanya tafiti, hali ya watu ni mbaya kuliko ilivyowahi kuwa muda wowote. Sasa kama ukuaji wa uchumi kwenye vitu ndio unaokupeleka kati, then unaua kwenye watu, then waje na concept nyingine hiyo watuambie hivyo. Lakini kama sio hivyo ni uongo. Na nikwambie tu jambo moja, chochote utakachoambiwa na wanaoongoza nchi hii kiharamu hawa, wewe nenda ujifungie ukakiangalie vizuri. Na hata sio tu hilo, hata waweza wakakwambia umevaa koti jeusi, wewe usiamini. Wewe nenda ukaangalie. Kwa sababu hivi hata siasa yao wameitengeneza kwenye fomu ya propaganda. Ndio maana kama umeangalia sisi tunafanya real politics, hatufanyi propaganda hata moja. Tunazungumza issues ambazo yeyote ataweza kuelewa. Na ndio maana kuna mtu Ili uunge chama kile mkono, unapaswa kukiunga kwa hisia na feeling. Huwa nakipenda, huwa mimi napenda. Si umenipata vizuri? Lakini ili utuunge Chadema, utasikia mtu anasema na waunga kwa facts zao na namna wanavyofanya. Kwa hiyo kwa sababu ogopa mtu amewekeza kwenye hisia. Sisi hatujawekeza kwenye hisia. Sisi tumewekeza kwenye facts zimetuvutia hisia. Lakini muulize mwingine anakwambia, mimi nakipenda bwana, mzazi nimezaliwa humu kwenye hiki chama, nimezaliwa. Kwa hiyo ana hisia, hana details. Sasa mtu ambaye ana base kwenye hisia anatumia propaganda zaidi kufanya uongozi kuliko facts. Na sisi hatuamini kwenye hilo. Tunaamini huwezi kufanya propaganda kwenye maisha ya watu. Nenda mahospitalini, mimi ni mtu wa afya. Nenda mahospitalini uangalie. Nenda uangalie mazingira ya watu wanavyopata huduma za afya. Measure wangapi wanaweza wakanunua dawa zao. Mtu ameprescribiwa malaria na UTI. Angalia uwezo wake wa kuweza ku afford hivyo vitu. Angalia mtu anavyotajiwa 10,000, ana response yake ikoje? Anaipata kwa mazingira gani? Anapata changamoto, je, fanya tafiti kwenye mitaa yetu, maisha yetu, ndugu zetu, familia zetu, wangapi wanaweka akiba ya milioni 1 ndani? Ni wangapi? Then huo uchumi mnaousema, mnasema mnafanya miradi kwa pesa za ndani. Mwanzo walituambia hivyo, uongo kweli? Walituambia wanaendesha uchumi nchi hii kwa fedha za ndani, lakini wakafikia hatua deni sasa hivi limeshoot. Nilimsikiliza mchambuzi mmoja wa uchumi anazungumza, anasema kwa uchumi ulipofikia pale hatukopesheki na hatuwezi kusema tu bado ni himilivu, hatuwezi kusema, lakini wao wametuambia juzi ni himilivu. Aliyetuambia sio himilivu ni profesa wa uchumi, sio himilivu, an independent person, na ni mwanachama wa chama chao cha Mapinduzi. Kasema hili deni halihimiliki, lakini wao wanasema linahimilika. Sasa kachambua uchambuzi wake wa kiuchumi ambao mimi naweza nisiwe na ujua, lakini nimeamini ni reliable source kwa sababu kwanza ni mwanachama wa chama hicho, anaweza labda tukasema angekuwa chama chetu tukasema labda wapendi. Ni mwanachama wa chama hicho na ni profesa wa uchumi, anachambua anasema hili deni aliimiliki.
Nani mchumi?
Kwa hiyo anayekwambia linaimilika ni uongo. Akachambua kiuchumi technically, na hakuna aliye respond kutokea kwenye chama chao kusema umeongea uongo. Sana sana wamemfanyia personal attack. Sasa unapotuambia uchumi umekuwa kwenye nini? Deni la taifa miaka 5 limeshoot 2 times ya lilivyokuwa. Limekuwa kwenye nini? Kwa hiyo uongo, dawa pekee ya kuwasaidia CCM ni kuwapumzisha. Hivi kuendelea kuwapa mzigo, tutawaona, tutawalaumu bure tu.
Ukiwa kama mtendaji wa Baraza la Vijana Taifa Chadema, unamshauri nini kijana ambaye anatamani kuingia kwenye siasa hasa katika kipindi hiki?
Ushauri wangu wa kwanza, nitaanza kwa kumshauri kwamba kama anafikiria anapaswa kuwa sehemu ya maisha na anapaswa kuwa sehemu ya jamii inayobadilika na anapaswa kushiriki michakato yote ya kijamii, ajiunge na chama cha siasa bila kumtajia ajiunge na Chadema au ajiunge na wapi, au ashiriki shughuli ya kisiasa bila hata kujiunga, kwa kusapoti, kupushi, kufanyaje, kwa njia yoyote, kwa sababu sio kila mtu anashiriki siasa kwa kuwa mwanachama. Kuna mwingine anachangia. Waislamu wanasema wawili wanajenga dini, mmoja mwenye elimu, mwingine mwenye fedha, si ndio? Mwingine anapushi, mwingine anafanya. Jambo la pili nitakalomshauri, nitamwambia kama fedha individual, fedha ya mfukoni mwako wewe unaitafsiri kama sabuni ya roho, naenda CCM. Naomba nirudie. Kama pesa umeitafsiri kama sabuni ya roho,
Rudie kwamba ndio kitu ambacho amefuata katika siasa.
ndo kitu kwenye maisha yako ni sabuni ya roho, yani ndo umeifuata kwenye siasa, nenda CCM. Kama umeitafsiri pesa kama nyenzo ya kutatulia changamoto za maisha, ukiumwa, ukinani, usizalilike, ule uishi, njoo Chadema tufanye mapambano, tukomboe hii nchi, tupate ustawi, kila mmoja aishi salama.
Kwa sasa hivi nikikwambia kuelekea tarehe 12
Yeah.
uzungumze na kijana, kamera yako hii hapa, unamwambia nini na atarajia nini tarehe 12 mwezi wa 8? Karibu sana.
Yeah, na kushukuru kwanza kwa niaba ya BAVICHA, nadhani mwenyekiti wa BAVICHA huko alipo atakuwa ananisikia, na viongozi wengine wote wa BAVICHA, kwamba tunawaomba vijana wote wa Kitanzania Wa Chadema, wasiokuwa wa Chadema, wapenda mabadiliko wote na wanaoiangalia nchi yao kwa wivu wasogee Dodoma tarehe 12. Tukawaambie na tudemonstrate kwa matendo ni kwa kiasi gani BAVICHA kupitia Chadema kama chama ambacho ni chama kinachoitafuta dola tunawaza kufanya na kubadilisha maisha ya vijana ambao ni kundi kubwa mosi, lakini pili ni kundi ambalo limeathirika na kila kitu kinachotokana na matokeo au makosa yanayofanywa kimkakati au kwa bahati mbaya kwenye maisha ya kawaida ya kila siku ya Tanzania, ya nchi yetu. Jambo hilo tutakwenda kulifanya kule, sio dogo. Tutakwenda kuzungumzia ajira, nafasi ya ajira kwa vijana. Je, serikali inawatambuaje na sisi Chadema tunaonaje? Je, nafasi ya wasomi au ambao wanazuiliwa kufanya siasa vyuoni, je, wakazifanyie wapi? Sehemu ya kufanyia siasa ni chuoni, then akitoka unasema ndo akafanyie kijijini au akafanyie popo. Yani sehemu unazuia siasa chuoni, unaruhusu siasa mtaani. Yani unaruhusu siasa sehemu ambapo wengi wanaweza wasio wanajua zaidi, unaizuia sehemu ambapo watu wana upeo wa kuichambua vizuri. Maana yake tunataka tuzungumze mchango wa vijana wasomi kwenye siasa ya Tanzania. Lakini vile vile tutazungumza mchango wa mabinti, vijana wa kike kwenye mchango wa siasa za Watanzania. Kwa nini? At least tunashukuru Mungu sasa hivi tumeanza kufanikiwa, idadi kubwa ya wanawake wana come up kwenye politics na wengine wana come up kuja opposition seriously. Wengine ni TikTokers, wengine ni watu wa Instagram, wengine ni wapi, wako very serious, bold. Tunataka tuzungumze nafasi yao kwenye mabadiliko kama wanawake, lakini vijana kwenye siasa.
Ndio.
Sio hilo tu, mkwamo wa katiba mpya imekwamia wapi? Tunataka watu waone kabisa ilipokwamia na tunatokaje hapo tulipo. Unajua wanaamini Chadema huwa tunasemaga mambo lakini hatuwezagi kufikiria kutoa solutions. Wanasemaga hivyo. Huwa naona ni maneno ya wale watu wanaosema wanaamini kelele zetu, tunaziita kelele kwa sababu huwa tunawapigia kelele sana wabadilike na wanashindwa. Wanaamini njia pekee ya kuzidisconnect kwa wananchi ni kusema hawana solutions, hawana sera. Nikamwambia sera gani unataka? Ah, sera ya vijana kwenye uchumi, nikamtajia. Sera ya vijana kwenye afya, ameinama hivi. Kwa hiyo tunataka pia tukawaonyeshe hilo kwamba tunataka kufanya jambo fulani. Lakini sisi tunaamini pia kwenye vipaji na capacities. Hii ya mtu anaita anasema jamaa Manara anasema kwamba mpira ni kwa ajili ya kukufurahisha. Hapana, sisi tunataka tumwambie kwamba tunataka tuonyeshe kwamba michezo imetumika kuleta mabadiliko. Imetumika kuwa ni chachu ya kusema hili ni jambo baya kwa taifa, hili ni jambo zuri kwa taifa. Tuende na hili ili tuliache. Kwa hiyo tutakuwa na michezo mbalimbali, tutakuwa na timu za mpira. Mimi binafsi nitaongoza timu ya makatibu ambayo tumeita Free Lissu, na mwenyekiti ataongoza timu ya wenye viti ambayo tumeita jina la Katiba Mpya. Kwa hiyo kila watu watatamba katiba mpya vis-a-vis Free Lissu, na tutakuwa na matokeo. Tutakuwa na coverage za ukubwa wake, ili baada ya pale tuwe tumeset standard ya namna ambavyo vijana tunashiriki katika mazingira ya kudai katiba mpya na kuipata Tanzania iliyo bora. Kwa hiyo nawakaribisha tu vijana wote wafike Dodoma tarehe 12 ya mwezi wa 8, ni siku chache kutokea leo, ili tushiriki kwa pamoja kuamua hatima ya kesho yetu.
Na siasa kiujumla.
Ni kwa salama na amani, watu wawe na uhuru, wafike, na hata ambaye sio mwanachadema ila naamini ni mtu mwema, sisi tunamkaribisha.
Namna ya kushiriki?
Namna ya kushiriki ni kufika Dodoma, kwa sababu by the way kutakuwa na, kwa sababu tutafanyia ukumbini kwa mazingira yalivyo sasa, kama hayabadiliki, utakuwa unaweza kusema mimi ni fulani, nimetokea sehemu fulani, intention yangu fulani, hujaalikwa, na kama unataka kushiriki kwa sasa, kwa sababu tutakuwa very sensitive, tunataka ambao wamealikwa, kama mtu anaamini anawishi kushiriki atume, mwingine atufuate, atuambie kwa njia zote. Tuna platforms kadhaa, natamani kushiriki, tunampa maelekezo. Na tumeweka njia zote hizo, watu wanaweza kuuliza nashiriki vipi, tunasema. Vile vile kama mtu anawiwa kusema hii movement ya vijana na ni movement kali naweza kuwasupport, vile vile anatusupport kwa njia ambazo zilivyo.
Anaruhusiwa.
Lakini kwa sasa tunaamini kwamba Focus yetu ni siku ya vijana tarehe 12 ya mwezi wa 8 na tutaifanyia Dodoma. Sasa tumesikia wenzetu nao wanakuja. Waje huko wapime msuli sababu maji
Visije ikawa ni uwanja mmoja tu mnaenda pale.
Wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani bwana.
Au sehemu moja. Sawa.
Wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani.
Mimi ni kushukuru sana, na leo tumepata nafasi ya kufanya exclusive hapa, lakini ningependa pia kukaribisha kwenye kamati yetu asubuhi tuweze kuzungumza mambo mengi ya kisiasa leo.
Naam. Shukrani sana, nitakuja.
Tumepata exclusive ya kuzungumza mambo machache, lakini hasa kuelekea hii tarehe 12 mwezi wa 8, kwa sababu ndio ajenda sasa hivi, ili tuweze kujua ni kwa namna gani kama kijana na uwezo pia wa kupata tunasema vitu mbadala kutoka kwenye vyama mbalimbali vya kisiasa ikiwepo Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Nitakuja. Ndio. Naam.
Kwa hiyo mimi nakushukuru sana.
Nami nakushukuru sana, na pia siku nyingine ukiniita uniambie kidogo ili nidese nisije, maana una vitu vizito vizito nisije nikaanguka hapa kwenye nani.
Naam.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Ni kawaida, lakini mimi nakushukuru sana kwa muda wako, na naimani pia ratiba nyingine zinaendelea, lakini kwa sababu huwa tunafanya mijadala kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kwenye kamati, sisi tunakukaribisha na tutafanya jambo kubwa sana.
Nakushukuru sana, nitakuja, nitakuja, asante.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Global TV, shukran sana kwa kututazama moja kwa moja kwenye matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Tulikuwa na katibu mkuu wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, Dua Liemzito, ambaye tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na kinachoendelea ndani ya Chadema, lakini pia masuala mazima ya kisiasa hapa nyumbani nchini Tanzania. Amegusia swala la vijana, lakini pia hata kuelekea tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2026, siku ya vijana. Maoni yako nimeyaona na nashukuru sana, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Global TV Online, na mimi ni Ged Muya. Nikushukuru sana kwa kutufuatilia na asante kwa crew nzima ambao wamehakikisha matangazo haya na kujia kwa uzuri kabisa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au